Hatumtaki Feisal, hatumtaki Feisal, hatumtaki Feisal, hatumtaki Feisal, hatumtaki Feisal, hatumtaki. Hii sheria ya mwaka 1978 ibara ya 38 ndani ya kifungo nyui inasema mchezaji akiwa kwenye klabu, wewe unayemtaka mchezaji huu huwezi kuzungumza naye moja kwa moja, yani hicho ni kinyume cha sheria. Inatakiwa watafute viongozi wale ambao wanamiliki yule mchezaji, kanao meza moja uzungumza. Sasa yule Azamu kila kichungulia ule mkataba wa Feisal, anaona majanga, maana ule mkataba aliokuwa nao Feisal, akija Azamu baba, tunachukua pesa tunamfilisi mpaka viwanda vyenyewe atakuwa tengeneza koni tena, na ndio maana anaogopa sasa, anaamua kumchukua Feisal sasa, anaanza kuzunguka naye kwenye kuta huko. Yani sasa kwa nini uzunguke kwenye viwambaza na kati mlango wa kuingia wapi? Lete briefcase ndio tuongee. Thamani ya Feisal ni sawa na thamani ya Mbappe, thamani ya Messi, unaona ndio thamani ya Feisal. Sasa wewe unaniletea mimi na wakati kuna sasa hivi tunakwenda kwenye B, leta bilioni uone kama tujapa huyo Feisal, afu tukawapa na baraka kabisa. Kwa hiyo huyu ni shamkunguta kwa kama anamtaka.
Usafiri wa namna ile, kwa sababu ule unahatarisha nini? Unahatarisha viungo vyake ambavyo ni vitendea kazi ambavyo anatumia kwenye kazi yake ya mpira. Kwa hiyo leo hii performance ya wachezaji wa Yanga ilitegemea kwamba wao walikuwa wanajiuza. Kila mmoja anataka apewe mzigo wa kutosha ambao atavimba, ataenda ofisini kuvunja mkataba. Yaani ataenda tu achukua account number, ataenda atavunja mkataba. Kwa sababu gani? Kwa sababu Azam sisi tuko bora. Kwa wachezaji wa Yanga leo wamecheza wakiwa wanajiuza. Kama kesho wasipopelekwa hospitali, wasipokuwa wanaumwa, uniite mimi mbwa. Kesho wachezaji wa Young Africans wote watakuwa wanaumwa.
Tukuite leo.
Kutokana wamefanya kazi, wamejioverdose.
Tumuite leo huyo eh? Muite leo, tukuite leo.
Wale nasema kesho watapelekwa hospitali baada ya miili kutulia. Wamefanya kazi kwa kujituma zaidi ya miili yao, yani wamejioverdose. Sema neno overdose.
Bana, sikiliza.
Sema kwanza neno overdose.
Sikiliza wewe, sikiliza wewe. Huyu ana.